Ndugu zangu wafuatiliaji wa chaneli yetu ya KingoFarm, leo hii nimewaletea mada nzuri ndogo ambayo inahusiana na vitu hatarishi kwenye mwili wa kuku wako. Sasa nisikilize kwa makini ili uweze kuvijua hivyo vitu hatarishi. Kwa sababu kuna baadhi ya vitu kuku akila huwa anapata shida, huwa inaweza ikawa ni sumu au kinaweza tu kikamsumbua kwenye mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula. Mara nyingi kama kimemsumbua kwenye mmeng'enyo wa chakula huwa anaenda anapungua uzito taratibu, siku hadi siku anakuwa anapungua uzito na baadaye unakuta amekufa. Sasa katika haya makundi mawili kuna vitu ambavyo vina sumu na kuna vitu ambavyo vinaenda kuharibu ule mmeng'enyo wa chakula. Vitu ambavyo huwa vinaenda kuharibu ule mmeng'enyo wa chakula ni vile vitu vidogo vidogo kama viplastiki. Kuna wakati unaweza ukawa umekatakata labda viplastiki vidogo vidogo, kuku akadonoa akala, kila kile kiplastiki huwa kinaenda kinamnyong'onyeza taratibu, baadaye anapungua na baadaye anakufa kabisa. Vitu vingine ni vitu vyenye asili ya chuma. Kuna vitu ambavyo vinakuwa vina asili ya chuma tu vidogo vidogo, kuku anaweza akavidonoa vikaenda vinamnyong'onyeza hivyo hivyo, baadaye akafa. Lakini ukija kwenye vyakula ambavyo vina sumu, unapokuwa unawalisha kuku wako chakula, unatakiwa pia uwe makini sana kuangalia hiki kitu, je, kinafaa au hakifai. Kuna vitu unaweza ukawa labda umewapa, labda kwa wale ambao huwa wanawapa kuku mabaki ya chakula, au katika kuchanganya kuna kitu unaweza ukawa umeweka lakini kikawa hakifai kwa sababu ya sumu ambayo inaweza ikaenda kumwathiri kuku moja kwa moja. Leo hii nitakutajia vitu vitano tu ambavyo unaweza ukawa umeviweka kwenye chakula au kuku wako wameviona mahala wakadonoa na baadaye ukaanza kuona kuna shida kwenye banda lako. Ukiona hiyo shida, chunguza kwa makini, je, kuku wako wamekula kitu gani? Kama unakuta kuku walikuwa wazima wakichangamka, lakini wameanza wananyong'onyea, wanakosa hamu ya kula au wanakufa ghafla, usikimbilie tu kuangalia labda yaani ukawa unahisi labda au ni ugonjwa, umechunguza ugonjwa, kinyesi kiko vizuri kwenye mfumo wa upumuaji na kadhalika, kila unaona kuku wako hana dalili ya ugonjwa, lakini unakuta ni kuku baadhi tu ndo wanakuwa wana shida, hawachangamki, hawali vizuri, sasa kuku ambao wanazurura sana nje. Ukiona hivyo vitu pia chunguza chakula ambacho wamekula. Je, umewapa kitu gani kwenye chakula? Au wenyewe katika mazingira yao ya kudonoa donoa huenda wakawa wamedonoa kitu gani, labda ulikiweka sehemu ambayo sio, au ulikiweka maeneo ya jirani na wao. Kitu cha kwanza ni maharage mabichi. Maharage mabichi yana sumu kwa kuku. Kwa hiyo ukiwa labda usiwaweke kuku wako maeneo ambayo wanaweza wakadonoa maharage mabichi. Maharage bora yale yaliyoiva, lakini hata kama yameiva, kama utaamua kuwapa kuku wako basi yasiwe na chumvi nyingi. Yawe tu yana chumvi kidogo sana, lakini sio chakula cha lazima kwa kuku. Ila maharage mabichi yana sumu ambayo inawaua kuku moja kwa moja. Kitu cha pili ni viazi. Viazi vibichi, hivi viazi ambavyo vinatumika kwa ajili ya chipsi. Hivi viazi ambavyo vinatumika kwa ajili ya chipsi, maganda yake au viazi vyenyewe huwa vina sumu kwa kuku, havitakiwi kumpa kuku wako. Na kitu cha tatu ni nyanya. Nyanya hizi, nyanya zikiwa mbichi, maganda ya nyanya usimpe kuku wako, pia nayo huwa yanakuwa yana sumu, maganda pamoja na nyanya. Ukija kwenye kitu cha nne ni vitu vyenye jamii ya chocolate, vitu hivi ambavyo vina sukari nyingi. Ukienda hata kwenye vitu ambavyo vina mafuta mengi, usipendelee kuwapa kuku wako au usiwape kabisa kuku wako kwa sababu vinawaathiri. Hivi vitu ambavyo vina sukari nyingi, mafuta, vitu kama chocolate, usiwarushie kuku wako, au ukiona kuku wako sehemu anadonoa ni vyema ukavitoa kabisa vitu vya namna hiyo. Kitu cha tano, vitu ambavyo pia utatakiwa usiwape kuku wako ni mbegu ya parachichi pamoja na lile ganda la parachichi. Kama unataka kuwapa mmea wa parachichi kwa kuku, basi wape yale majani ya parachichi, unayasaga unaweka kwenye maji, ni kinga, ni tiba, ni booster. Lakini ukija kwenye upande wa lile ganda lenyewe la parachichi pamoja na ile mbegu iliyopo ndani, ile mbegu ya parachichi, hivi vitu usiwape kuku wako. Sasa kwa wale ambao wanawapa mabaki ya chakula, labda wameyatoa kwenye migahawa na kadhalika, basi hakikisha kuku wako vitu kama hivyo havipo kwenye vile vitu ambavyo wewe umewapa. Ukiwapa vitu hivi huwa vina sumu, vinaweza kuwaletea shida ya kiafya. Sasa hivyo ni baadhi tu ya vitu vitano ambavyo unatakiwa kuwa navyo makini unapokuwa unawalisha kuku wako au maeneo ambayo kuku wako wanazunguka. Ni muhimu sana kuwa makini sana na lile eneo ambalo kuku wako wanazunguka, wanadonoa donoa, au wewe mwenyewe wakati wa utengenezaji wa chakula unatakiwa Kuwa makini sana hivi vitu visiwepo maeneo hayo, au wewe mwenyewe usiviweke kwenye kile chakula. Niwakumbushe tu sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji. Hata kama ulikuwa haujui kabisa kufuga au ulikuwa unafuga lakini unakutana na changamoto, tunatoa huduma ya mafunzo kwenye kundi la WhatsApp, ambapo ili kundi unalipia ada ya shilingi 8,000. Ada ilikuwa ni shilingi 5,000 lakini saizi imepanda imekuwa shilingi 8,000. Kwa sababu kuna huduma ambazo zimeboreshwa, zimeongezwa ili kuhakikisha kila mfugaji anayejiunga na lile kundi anafanikiwa vizuri, anapata elimu nzuri na sahihi kwenye ufugaji wake. Kwa hiyo gharama ya sasa ya kujiunga na kundi ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Kitu kingine, tuna vitabu vitatu. Kitabu cha kwanza ni Safari ya Ufugaji kwa ajili ya miongozo ya ufugaji wa kuku aina ya layers, kienyeji pamoja na chotara. Lakini pia kuna formula za chakula kwenye hiki kitabu, formula nzuri ambazo zinafanya vizuri kabisa kwa hawa kuku na unapata matokeo makubwa. Kama unamfuga kwa nyama basi atakuwa mkubwa, kama ni kwa mayai atataga vizuri. Lakini pia kwenye hiki kitabu kuna mwongozo wa kutambua magonjwa mbalimbali ya kuku. Pia kitabu kingine ni kitabu cha tiba za asili za kuku. Ukiwa na hiki kitabu cha tiba za asili za kuku utapunguza gharama ya kununua madawa ya dukani kwa 100% kwa sababu mle kwenye kile kitabu kuna kinga za magonjwa yote, pia kuna tiba za magonjwa yote, lakini vile vile kuna vitamin na booster mbalimbali za asili. Kwa hiyo ukikitumia vizuri hiki kitabu lazima upate matokeo chanya, kwa sababu ni kizuri, kimefanyiwa tafiti za kutosha na matokeo yake ni mazuri. Ukitumia hizi tiba za asili hautatumia gharama yoyote, lakini vile vile kuku wako huwa wana uwezo wa kupona na kukupa matokeo makubwa ndani ya muda mfupi sana. Kama wewe ni mtumiaji, ni mdau wa tiba za asili, nadhani utakuwa unanielewa. Utakuwa unanielewa kwa sababu kama unatumia haya matokeo lazima unayaona, lakini muhimu ni kutumia kwa usahihi. Kama hujui kutumia kwa usahihi, kama huzijui tiba mbalimbali za asili, nunua kitabu chetu cha tiba za asili. Vile vile tuna kitabu cha ufugaji wa broiler. Kwa wewe mfugaji wa broiler, hiki kitabu kitakufaa sana, kitakusaidia kwa sababu kinakuelekeza kuanzia siku ya kwanza unapompokea kifaranga wa broiler mpaka unamuuza apewe huduma gani kwa gharama nafuu. Kama utahitaji kubana bajeti ya broiler, basi hiki kitabu kitakufaa kwa sababu kimekuelekeza tiba za asili za kutumia kila wiki au kinga za asili za kutumia kila wiki mpaka unawauza. Lakini vile vile kuanzia siku ya 21 kwenye hiki kitabu kuna formula ya kutengeneza chakula kwa ajili ya broiler na akawa na afya nzuri kabisa na ukamuuza ukapata faida nzuri. Ukitumia vizuri hiki kitabu, hata kuku wako ukimuuza shilingi 6,000 bado utaweza kupata faida. Vile vile tuna formula ya jogoo, formula ya kumnenepesha jogoo. Hiyo ni formula tu inajitegemea. Kama una jogoo wako wamedumaa au una kuku wako wengine wamedumaa, unaweza ukaitumia hii formula ndani ya muda mfupi kabisa wakawa wakubwa na wenye uzito. Hii formula yenyewe iko yenyewe kama yenyewe, ni page moja, ni shilingi 5,000 tu. Lipia 5,000 tunakutumia soft copy, unatengeneza, unawapa na unapata matokeo mazuri. Hivi vitabu gharama yake kila kitabu ni shilingi 10,000. Ukihitaji unatumiwa soft copy kwa njia ya WhatsApp, ukilipia papo hapo unatumiwa. Wewe unaenda kutoa copy stationery na unapata kitabu halisi na kinakusaidia kwenye mambo mbalimbali. Asanteni sana. Kama unahitaji huduma zetu, chukua namba kwenye video na utupigie.